Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Lakini wenyewe tena hilo swala ni swala dogo sana. Ili madi muendelee, nitakupeni bilioni 10.
Sawa.
5, 10, 500,000, sio bilioni 10 na 500,000.
500,000.
Sawa. Na bibi hata huu. Hata huu mama. Hapo.
Umedumaa.
Sasa.
Sio sababu ya mbolea,
Mchanga.
viuatilifu.
Huu utakuwa ni aina fulani ya binadamu ambao ni roho kama hizo. Kwa hiyo sio binadamu tu, hata viumbe kama hivi vinakuwa vina matatizo yake, mimea, unaelewa? Roho mbaya haijengi. Mmesikia mwana wale alisemaga hivi vitu sio vizuri. Kwa hiyo hata hiki na roho mbaya kiacheni. Chechi kutoa langu hapa. Swali bilioni 5, bilioni 5, bilioni 10. Ila mimi nitakipeleka unani ustawi wa jamii. Choro nzuri unafanya. Ionyeshe kidole, lipige chingi. Lipige chingi.
Nipige simu.
Hapo hapo. Yaani maana yake tabia hii ndio mbaya. Sawa, nitakupeni bilioni 8 hapa. Makofi.
Mwisho bwana, karibu sana.
Ndio.
Kama unavyoona nafaka zetu hizi, sisi ni wakulima wadogo wadogo ambao bado hatujamiliki maeka makubwa ya eka 10, eka 20, eka ngapi, hapana. Ila kwa uwezo wetu na kwa umoja wetu huu utatu wetu tuliokuwa nao, tumeona bora tukute tupate elimu tofauti ili tuwe kibiashara zaidi na sisi tupeleke bidhaa zetu stili wapi.
Unajua tunalima ili tupate kuweza kupata chakula,
Ndio.
Ndio.
mahitaji madogo madogo, lakini sasa ukitazama maisha yanavyobadilika hivi, tunahitajika tuwe na kilimo cha kwenye kufanya biashara.
Sawa.
Na kilimo cha biashara ndio ambacho tunasema kilimo chenye faida.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukusema tukupate wewe ili tuweze kuelimika nini cha kufanya tukue.
Alafu vile unaona kama haya mapapai. Mapapai madogo sana. Sasa tunahitaji tupate elimu zaidi ili mapapai tuweze kuya nini kilimo cha kisasa, mapapai makubwa tuwe tunauza hata nchi za nje, kipato kizidi.
Zile mbegu, tupate mbegu kubwa. Kilimo cha kisasa. Yeah.
Kwanza kabisa jamani, jipigeni makofi kwanza. Mimi mmepata bahati. Maana mimi natafutwa chana, unajua muda mwingine. Ndio maana nikasema nimekuja leo kuona mambo yenu haya yote, nikasema muongeleni kwa kazi mnayofanya ya kuhudumisha hivi vitu hivi vya mambo ya nani, vilimo, mambo ya vyakula, ni mambo ya msingi chana, na hiyo ndio sekta yangu ambayo ya nani naweza nikachukuliwa hata na waajiri muda wote nikawekwa pale. Kwa hiyo mmejitengenezea mazingira mazuri. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mnajipongeza vizuri sana. Mimi ndiyo Profesa Kajoa. Nimejaliwa chuo pale na bado naishi chuo. Niko pale mwaka huu wa 38 33 niko pale mimi chuo. Kocho mtu mdogo mdogo. Watu wananitafuta. Timu yangu hapa nikuonyesha, watu wananitafuta.
Congratulations.
Mtu sahihi kabisa tumepata.
Niko pale mwaka pale. Kwa hiyo naombeni mmebahatika leo. Mnaweza mkanipata kwa kunipigia namba ya simu. Chukua namba yangu, chukua namba yangu.
Ndio.
Andika, andika, andika.
Andika namba 07 10 8 20 38 300 100,000 850,000.
07. Ile line ya meza mkononi.
Wewe unataka namba, unataka nini?
Basi 7
Namba.
Chaba. Hizo ni alfabeti 1 mpaka 10. Yaani utajichomea kwa hiyo namba.
Sio kukupata tena.
Unaweza ukanipata.
Unaona unanipata wapi? Unaweza kwenda polisi ukanipata.
Sawa.
Sasa hapo moja. Pili ndio kama nimekuja kwenye mambo yenu ya nini? Ya mimea, mambo ya vyakula ya nini.
Ndio.
Kwanza kabisa ni washauri hapa kabisa, nyinyi mmetoa boko.
Eh?
Eh?
Mmetoa boko.
Kivipi mheshimiwa?
Mpunga uko wapi? Hivi kweli nyinyi mna akili timamu nyinyi? Hivi mnaongelea mambo ya chakula afu mnasahau kabisa eti mchele mpunga. Hivi kweli mna akili timamu nyinyi? Unaona shughuli gani? Juzi Manara kaoa.
Ndio.
Wewe Manara alipooa pale uwanjani aleka nini pale? Aleka ugali? Aleka mahindi? Aleka mibao? Aleka matikiti hayo? Aleka nini uchu uwele tu nini?
Huo pepeta.
Pepeta, ameka pepeta, amekawanga. Kaeka nini? Mchele. Yaani maana yake ubwabwa. Chuli ni nini? Ni ubwabwa. Kwa hiyo kwa nini mnatamba kijinga mayo? Ni wajinga nini mnakuwa jembe? Mmechoma nyinyi kweli nyinyi?
Eh, ah, si ah.
Mmechoma? Baba jana umechoma nyinyi?
Mimi babangu kasoma.
Mimi bangu kasoma.
Mama kasoma.
Kasoma baba yako kaanza kachoma, lakini mwenyewe nyote hamjachoma. Baba yenu maka wachacha chukuji kama hajachoma yeye basi na mtoto amchomee cheti wote wa wajinga. Kwa nyinyi wajinga. Kubaliani nyinyi wajinga. Pigeni makofi. Nyinyi wajinga. Haya mahindi. Hivi haya mahindi kweli nyinyi mnajua historia mahindi nyinyi haya? Eh? Mahindi historia yake haya huko Marekani wanalichia ng'ombe. Eh? Nyinyi ng'ombe? Eh?
Ah.
Nyinyi ng'ombe? Ina nini? Na nini?
Mibao.
Ming'oko.
Ming'onko. Chakula hiki chakula gani unaona? Uchachikia mzungu anakula ming'onko? Eh? Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Kwa nini msimfuatishe mzungu anavyopenda mwenyewe? Mnaenda kula ming'oko, ming'oko. Hii ilikuwa ni wakati wa shida, watu walikuwa wanakula mijiji. Hizi ni dawa. Kama mtu unateta kiwango unaweza kujichugua hivi. Kama unaweza kunyoa ndevu afu unatoka vipele halala, unafaka hivi. Halala unatoa. Kama unanyoa afu una mapunye, nywele zako zinamba, unachukua hizi unapaka hivi. Unachota chota, nywele zako zinakaa vizuri.
Lakini wamesema watu wengine zinaongeza nguvu za nani steam sijui za.
Nyinyi hamna akili ndio mnaacha mambo ya kijinga, tumeacha nguvu za kiume, nguvu za kiume. Yaani mibao mnakula nguvu za kiume. Hivi kwa nini mna akili bado mle baga? Limeni baga, limeni nani nini chocheji. Mbona njoo lima chocheji? Nyinyi mbona mnakwama wapi? Eh? Limeni baga, mnakati mnasema mibao, mibao. Hivi kweli mna akili nyinyi? Wewe unacho Laichi anaiteni Ikulu afu mkale mibao. Mimi namsubiri timu ya Laichi akinipigia Mama Samia. Mimi nitaenda pale. Akiniwekea mibao chili. Chili mibao, aniwekea nani wali. Mtakuja kufa bure, Mungu wa nyinyi. Haya. Hii papai. Chama mapapai. Haya yanatengenezwaga muda mwingine achari.
Eh?
Achari.
Achali ndio.
Achari yani wako unakatakata hii unachanganya na nani na lakini mapapai mabichi. Unaweka na kitunguu, unaweka na nini pilipili, hiyo unachanganya na hii inaleta maana.
Kwa hapa tumepatia.
Hapo kidogo mmepatia, akili zote inaenda vizuri. Makofi kwenu.
Na wanasema sijui kama watu kabla upati nani uchooni.
Kama upate choo utajua mwenyewe upate choo. Huu nini?
Hii ndo ule mpunga ulikuwa unazungumzia pepeta kwa ajili ya
Hii sasa ndio ule mpunga ulioulizia.
Pepeta hii.
nani.
Huu umekauchwa huu. Jamani, ndio huu.
Ulitusema bure tu mheshimiwa.
Hiyo inatokana na nini?
Na mpunga.
Mpunga mchele.
Mpunga gani? Mpunga gani?
Mpunga ule.
Mpunga ule ulikuwa unautaja hapo.
Mpunga au punga punga?
Mpunga sio punga punga.
Mambo hayo ninapenda.
Eh?
Sasa ngonge kimoja. Hii pilipili weka mbali na watoto. Mimi mkiona hivi pilipili mambo haya. Mtaji wa masikini.
Nguvu zake
Nguvu zake mwenyewe.
Zake mwenyewe.
mwenyewe.
Mtaji wa masikini nguvu yake mwenyewe. Imbeni.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa kuwa elimu mwenzangu kupata, ila nguvu Mungu amekujalia.
Mtangu kupata ila nguvu Mungu.
Zidisha juhudi katika kufanya kazi, kwani mtaji ulionao ni nguvu zake mwenyewe.
Ah, haina shida mheshimiwa.
Sasa hii mheshimiwa inaonekana imekataa kuondoka hii.
Hii nini?
Wewe wanga.
Huo ulanga.
Wanga. Uwanga au ulanga?
Ulanga.
Ulanga.
Mbona nichanganya?
Ulanga.
Wengine jua, wengine mvua.
Ulanga baba.
Hilo huo ulanga.
Mbona mtamu?
Hii wanakulaga sana mandondocha.
Mandondocha. Mimi mwenyewe ndondocha.
Ndondocha.
Yaani ndondocha mwenye akili yake.
Sasa mbona Hizi si sample hizi.
Tupe elimu. Tupe elimu.
Hii ni sample. Sasa unapomaliza sample hii sasa inakuwaje mheshimiwa? Tunahitaji elimu kutoka kwako. Sio unamaliza kama.
Nyinyi hamna akili. Kwa nini mtaweka mchele hapa?
Mchele si huu mheshimiwa, huu tumekwambia huu.
Mchele kama cha ubwabwa, chiku chote ubwabwa pika na weka vizuri hapa. Nyinyi mtakuwa mna akili ndio kama mmetoa boko. Kwa nini mnapika na mbili? Unaona hapo mtu anapika huyu mchele utapata nini?
Mheshimiwa, mimi naona kama tuzingua hivi.
Nyinyi ndio mnajua hivi, mnajua vizuri.
Wewe unazingua bwana.
Wewe mjinga nini wewe unajua?
Sasa mimi naona mtu wenyewe muda wote anafanya kopi.
Wewe unasemaje kwani? Hakani. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Chini, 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 chini. Chini. Mtaja maskini nguvu zake mwenyewe. Chini. Sadiki. Uwanga nani?
Wa kwetu.
Tulieni hapo. Habari zenu nyinyi mnajua nyinyi. Wewe mchele umetemenda kukaucha. Wenzenu mwenda kuemenda kuleweka unapatikana ubwabwa wa maana. Hizo pipili mibao kuleni wenyewe mbwa nyinyi. Kani chini.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.